Kwa mradi wetu wa SGR Lot 5, SGR kipande cha tano kinachoanzia Isaka kuja Mwanza, ni kipande ambacho kinaendelea na ujenzi na kwa sasa tumefika asilimia 68.28. Ujenzi ukiwa unaendelea, lakini pia tunaona kuna haja ya kurudi kwa wananchi kuweza kuwaeleza nini kinachoendelea kwenye mradi, kuwapa elimu haswa kuhusu masuala ya mradi yote, waweze kutambua mradi uko vipi, unafanya nini, tuko site tunafanya kazi gani, nini kinaendelea na tumefika wapi. Na zoezi hili ni zoezi endelevu, tunafanya mara nyingi na tumerudi tena kwa sasa hivi kuweza kuwajulisha wananchi nini kinaendelea ili waweze kujua, kwa sababu katika ujenzi wa mradi kuna mambo mengi yanaendelea, kuna ujenzi, kuna masuala ya usalama, kuna masuala ya mazingira. Sasa tunarudi kwa wananchi kuwaelezea jinsi gani ya kujikinga athari, waelewe mradi uko vipi, waelewe sheria za reli, tunajenga reli tunajenga kwa kiwango kipi, kwa sababu huu mradi ni wananchi wote na Watanzania wote. Nashukuru sana.
Tumekuja hapa kuwapa elimu wananchi ambao wanaishi katika ushoroba wa reli kuwa salama, kwa sababu wanapaswa kuzingatia alama za usalama ambazo zipo katika mazingira yetu. Ujenzi bado unaendelea, kwa kuna alama za usalama wanapaswa wazifuate ili waweze kuwa salama. Lakini pia tunawapa elimu kuwa wananchi wa huku wanapaswa kutumia vivuko sahihi vya kuvukia. Kuna vivuko vya wanyama, kuna vivuko vya magari, kwa wanapaswa kuzingatia hilo, wavuke sehemu sahihi. Hatutamani kama sisi TRC kuona wananchi wanapata changamoto ya kiusalama kama wanagongwa na treni au wanapata changamoto ya kiusalama labda kuanguka kwenye tuta. Ndio maana tuko leo hii hapa kuwapa hiyo elimu ya kiusalama.
Kosa la kwanza ni kutoruhusiwa kufanya shughuli ya aina yoyote kwenye eneo la reli. Kwa mtu ambaye atakayefanya kitendo hiki na akashtakiwa, iwapo atatiwa hatiani na mahakama, basi adhabu yake ni kulipa faini isiyopungua milioni 10 na isiyozidi milioni 20.
Wananchi mradi wameupokea vizuri kabisa, kwa sababu utarahisisha mengi na utawafanya wananchi wapanue vipato vyao baada ya mradi kukamilika, kwa sababu mambo mengi yatafanyika hapa. Kwa hiyo watu watapata faida nyingi. Kwa mfano, biashara zitapanuka, watu watafanya mambo makubwa mengi, lakini ajira zisizo rasmi pia zitakuwepo. Kwa hiyo kwa ufupi tu, wananchi wa Fela mradi wameupokea kwa furaha kabisa, hata hawana matatizo.